Ndugu mtazamaji wa parokia ya IPTL TV. Nimekuja leo kwa sababu watu wengi wananiuliza maswali kwa njia ya simu na kwa njia ya mitandao mbalimbali kwamba Father Sabuni, unaonaje juu ya huu mkanganyiko mbalimbali wa makanisa mbalimbali ambao wanasigana katika mitandao, unakuta ni wanasemana katika mitandao, lakini vile vile unaonaje mikusanyiko mbalimbali ambayo inafanyika ya makongamano mbalimbali ya makanisa haya mengine haya kwamba unaonaje kuvutika kwa watu hivi, unatoa jibu gani? Jibu langu ni hili mtazamaji, baki na imani yako, baki na imani yako. Imani ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu ilinde, usiache ikachafuka, usiache ikagaragazwa kama mtu anavyotaka yeye. Na hao ambao wanaenda huko ni kwa sababu hawajitambui tu, wala ile thamani ya imani yao walionayo hawana thamani, hawaoni chochote. Kwa hiyo wanaigaragaza na wanaifanya vyovyote vile. Na hata wao wanawaita, siwezi nikawalaumu kwa sababu wao wenyewe ndio wamejipeleka. Huwezi ukamlaumu kwa sababu yeye wao ndio wamejipeleka. Yeye kapitisha labda tangazo kwenye redio, kapitisha tangazo kwenye magari, kapitisha tangazo kwa njia ya vipeperushi mbalimbali, mtu akasoma, akajipeleka mwenyewe. Hakuna aliyelazimishwa. Kwa hiyo tuseme kwamba hawa wanalazimishwa? Hapana, wanaenda kwa utashi wao na akili zao wanazozijua wao. Lakini kwa yule anayejitambua, atabaki katika imani yake, atasali katika imani yake, na mwisho wa siku atamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo mimi kama mimi nawaombea sana, ili basi mtambue kwamba katika dunia sasa manabii wa uongo ni wengi wengi tu, na Kristo Yesu alishatuambia na kutuonya kabisa, jihadharini na manabii wa uongo, watakuja kwa jina langu, watatoa pepo, watafanya miujiza na watafanya hata unabii kwa jina la Yesu, lakini hao sikuwahi kuwajua hata kidogo. Kasome ile Mwinjili Mathayo ile sura ya 7 kuanzia anza aya ya 21 mpaka aya ya 26, utaona Kristo Yesu hakuwahi kuwatambua hawa. Kwa hiyo sasa, wakati mwingine nyinyi au ndugu mtazamaji unadanganyika kwa sababu ya miujiza, unadanganyika kwa sababu ya mafanikio, lakini kumbuka kwamba hata kwa shetani kuna mafanikio feki, hata kwa shetani kuna uponyaji feki. Yote haya yanafanyika. Kama mazingaombwe yalikuwepo, mtu anakula karatasi anatoa fedha, unaona ni fedha kabisa zile pale. Kama mazingaombwe yalikuwepo, mtu anakatwa kichwa kinawekwa pembeni. Unadhani sasa hivi hakuna atakayetamka jina la Yesu na anakafanya mazingaombwe yake? Unadhani sasa hivi hakuna atakayetamka jina la Mungu na akafanya mambo yake? Ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja. Shetani hajawahi kuondoka duniani, atakuwepo na ataendelea kuwepo. Lakini kumbuka kwamba umepewa nguvu ya kumpiga shetani, umepewa nguvu ya kumsukuma shetani atoke nje yako. Yesu kwa wewe Mkristo Mkatoliki amekuachia masakramenti 7, lakini pamoja na kuachia masakramenti 7 akakuletea na makuhani, mapadri, maaskofu, Baba Mtakatifu, makardinali, mashemasi, makatekista, masista, wote hao wakuhudumie wewe, wakuhudumie wewe. Sasa unahangaika nini? Unakosa nini? Maendeleo feki? Muombe Mungu akusaidie, na hata kama una ndugu yako muombee. Unajua shida yetu sisi katika ulimwengu wa sasa tunabaki kumlaumu mtu aliyepotea. Hapana, muombee aliyepotea, muombee kwa sababu amefungwa ufahamu, amefungwa ufahamu. Lakini kwa kuhani, kwa sababu anakemea, kuhani amepewa ile mamlaka ya kukemea, mamlaka ya kufundisha, mamlaka ya kutakasa na mamlaka ya kuongoza. Lakini pamoja na yote hayo, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ili apate kuwakomboa. Mungu Mwenyezi awabariki na hatimaye awakomboe wale wote ambao kwa namna moja nyingine wamedanganyika na kuamini kwamba huko aliko ndiko kwenye Mungu wa kweli. Nawaambieni ndugu zangu, Mungu wa kweli ni mmoja katika nafsi tatu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.